Bwana brother, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu, unyama kama dawa.
Unyama. Najua unapiga piga mishemishe zako hapo, lakini wakati wachoma mahindi nataka uambie Watanzania unaitwa nani na unafanya shughuli gani hapa Mlandizi?
Na bwana, mimi naitwa Saidi Bakari aka Kuchuga, niko hapa Mlandizi, shughuli yangu kubwa kama unavyoniona hapa kwenye mahindi.
Oya, mvua ikinyesha isiponyesha, sehemu gani ama ni hali gani ya hewa unapiga sana hela? Yaani
Bwana, ikinyesha mvua yani unyama, yani unyama, yani napiga hela hapa sasa hivi sinauza bukubuku, ikinya mvua hadi buku jelo mwanangu, live, yani kama kawa.
Kweli? Uniambie. Na unanunua? Okay, kwa siku unakuja na mahindi kiasi gani na ukiondoka jioni unaondoka na kiasi gani katika yale uliokuja nayo?
Ese, yani kwa hii biashara mwanangu, watu wanaweza kuchukulia poa, lakini biashara unyama.
Yeah.
Mimi mwenyewe na mtoto wangu anasoma sekondari form 4 sasa hivi, lakini namsomesha kupitia hii business.
Yeah.
Nakaa na nyumba ya kupanga na vyumba viwili na watoto 6, lakini naishi vizuri kama mtu mwingine kupitia hii kazi mwanangu.
Yeah. Yeah. Hebu wakumbushe una vyumba viwili na
Na watoto 6 na naishi kupitia hii kazi vizuri.
Na wote wanaishi. Nataka uniambie basi kwa haraka haraka, unakumbuka umeanza hii biashara mwaka gani hadi leo?
Hii biashara toka nimeanza toka mwaka 1998 nachoma mahindi
Unachoma mahindi hadi mwaka 2024.
mpaka mwaka 2024, takriban sio chini ya miaka 30 kasoro.
Yeah. Na hujawahi kuiacha.
Sijawahi kuacha kwa sababu hii biashara inaendeleza maisha yangu. Ninaamini tu kwamba ipo siku nitakuja kutoboa kwa sababu kupitia mahindi, kwa sababu kama ninaweza kumiliki vyumba viwili na ninawalisha watoto 6 na mwingine wawili wanasoma, basi ipo mwaka watakapomalizika wote, basi nadhani maendeleo yapatikane mbadala ya hii kazi, hasa kununua kiwanja na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo.
Yeah. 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 Kwa hiyo unataka uniambie biashara ni nzuri kwa sababu upo barabarani au biashara ya mahindi inalipa ukiwa sehemu yoyote ile?
Bana, biashara nzuri inalipa sehemu yoyote, lakini barabarani ni sehemu muhimu zaidi, kwa sababu hapo wapita njia, changanikeni watu wa hapa hapa, ni inakuwa vizuri zaidi kuliko ukikaa mitaani.
Yeah. Yeah.
Mitaani kwa sababu unapata wenyeji wa kila siku, lakini hapa road wapita njia kama hivi unavyoona magari tunakimbiza nao, wananunua, wengine wanasimama hapa wananunua mahindi.
Yeah. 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 Nataka uniambie kwa siku unakuja na mzigo kiasi gani na unamaliza mzigo kiasi gani?
Hapa kwa siku mimi ninaweza kuuza mahindi 200.
200
Mahindi 200 kwa siku.
kwa siku. Na unafungua saa ngapi?
Hapa mimi nafungua kuanzia saa 9 mpaka saa 4 kila siku.
Hadi kila siku.
Na kama inanyesha mvua muda wowote, hali inapokuwa mzuri, naweka mwamvuli wangu naliamsha.
Mna mvua yako.
Na mvua yangu ndio mwake manake.
Kwa hiyo nataka uniambie mvua ikukwamishi kufanya biashara.
Tena mimi ndio naiomba.
Kweli?
Yeah.
Unashabikia timu gani?
Bwana mimi mwananchi mwanangu.
Kweli?
Live.
Au kwa sababu sasa hivi imekaa kwenye mstari?
Oh mwanangu, kwanza hii rangi yako hii mike yani si mind kinyama yani.
Hivi vipi hapa?
Hii yenyewe kwanza mmeharibu kumweka kwenye shetani huyu.
Sasa
Huyu shetani mwanangu.
ukiwa unamaanisha nini?
Si simba, simba si mnyama. Kwa nini nitamtia mshale sasa hivi? Unajua mimi Makonde ujue.
Msamehe, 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 msamehe. Nataka kuambia Watanzania pale wanaochukulia poa biashara ya mahindi, waambie kitu ambacho kitaenda kuwafanya na wenyewe wasichukulie kabisa poa kwa sababu inakufaidisha.
Yaani wewe bwana, yaani kwenye hii biashara, kwa sababu kila siku nasema hivi, unapokidharau kitu usichokijua, yaani unapoteza. Kwa sababu hiyo kitu kidharau, kwanza kifuatilie, halafu ujue manufaa na hasara yake ndipo udharau. Lakini biashara ya mahindi sitaki niwaambie sana, tutakuwa wengi watanipotezea.
Utoi kodi.
Ya mwanangu, siri yangu.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.